Umepotea nje, umepotea nyumbani. Ulifanyaje ndio upotee nyumbani na ukose kujua nyumbani?
Ni vile tu nimepotea njia ya kuregea mahali napoishi. Mahali napoishi, njia mahali napoishi ndo imenipotelea kiakili. Hakuna memory kama hiyo.
Na umeniambia kuhusu wazazi wako.
Wazazi wangu naye ni wawili. Mmoja mwenye naishi naye ni Salina Kelo.
Ongea na sauti. Anaitwa nani?
Salina Kelo.
Salina Kero. Na baba uko naye?
Baba niko naye mwenye alidedi, Joseph Ocholo Ochola.
So,
Na mwenye yuko ni Alois Onyako. Ambaye sasa yeye yuko Mombasa na huyo sister yangu Jacinta.
stepfather sasa. Step. Sister yako anaitwaje?
Jacinta Dhiambo.
Sister Ntiambo. Na ulifanyaje ukatoka Kisumu mahali ulikuwa unasema kuhusu mambo ya ati sijui ulikuwa unapakia mchanga kwa gari ndivyo ukakuja Kisii mpaka umefika hapa Nakuru County?
Oh, Haikukuwa Kisumu, na hiyo ilikuwa Karachuonyo.
Aha.
Osodo. Upande wa Osodo ndo tulikuwa tukinini mchanga na lori.
Habari yako Jackson, kwa majina mi naitwa Jacinta Adhiambo. Nimekutafuta sana, nimekutafuta juu through wewe naweza pata usaidizi. Hii information kupitia kwako inaweza fikia watu wengi, nifanikiwe kupata bradhangu. Bradhangu alipotea tarehe 2 mwezi wa 4. Huyo bradhangu anaitwa Victor Ochieng Alois, na yeye alikuwa mahali inaitwa Karachuonyo, hapo ndio alikuwa anakaa na akasomea hapo Kobala. Alisomea Kobala kuanzia class 1 mpaka class 7. Sasa after class 7 nilimchukua nikarudi naye Mombasa. Mombasa akasoma class 7 na class 8 alisoma Maweni Primary huko Mombasa. Alipomaliza 8 akajoin secondary Imara Secondary, ndiyo amesomea kuanzia form 1 mpaka form 4. Bahati mbaya alipomaliza form 4, akili yake ikabadilika, alipoteza memory.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hiyo sauti mmeweza kusikia ni ya sister mwenye na ambaye anatafuta ndugu yake. Ndugu yake kwa jina Victor Ochieng Alois. Huyu ndugu yake, ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba alipotea tarehe 2 mwezi wa 4, unaona? Na hiyo siku alipotea, ladies and gentlemen, alipotea na akapatikana na msamaria mwema na huko Kisii town, mtu na ambaye alimchukua akampeleka kwake, akamrekodi video, akapost kwa TikTok yake kwa jina Sharon, na baadaye wakampigia simu juu alikuwa ameweka namba, lakini simu zilikuwa nyingi sana mpaka huyo mtu akachange mind, aka switch off simu na pia akadelete pia TikTok account.
Maji Kenya ningeweza kuambia huyu ni ndugu mwenzetu na tuliweza kupatana naye siku ya leo tarehe 20 tarehe 5 mwezi wa ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 4, na angehitaji usaidizi, na usaidizi yenye anahitaji ni kuhusu aweze kujua watu wao nyumbani alipotea. Ni yale tu aliweza tu kuchanganya tu kiakili na memori yake moja kuweza kupotea kuhusu asiweze kujua nyumbani kwao. Na yule ambaye mwenye anaweza kuwa anamjua anaweza akajaribu kusupport kujua vile atafanya nini, ataweza kujua manyumbani kwao. Hiyo ndio tu usaidizi tunaweza omba.
Hivyo tu.
Kwa majina mimi naitwa Alfred na ndawashukuru sana.
Lakini uzuri ile video yenye alikuwa amefanyanga tulikuwa tumeipata na ndio tumeamua leo tuweze kuiongelelea, kwa sababu huyu sister yake kwa jina Jacinta anatafuta brother yake kwa sababu hawananga wazazi. Yeye ndio amekuwa akilea huyu ndugu yake wakiwa na anti yake. Oh my God. So nataka niwapeleke moja kwa moja kama DJ Afro ili muweze kuelewa huyu jamaa ni nani na kulikuwa kuwaje mpaka huyu jamaa akaweza kupotea na anatafutwa, unaona. So kulingana na huyu sister yake nitaweza kuweka ujumbe wake hapo mwisho mwisho ili muweze kumsikiliza, lakini kwa sasa nataka niwaelezee huyu madamu anaitwa Jacinta Adhiambo na huyu sister inasemekana ya kwamba wazazi wao walifariki wakiwa wadogo sana, so walichukuliwa na anti yao mwenye amekuwa akiwalea na huko hivyo pahali panaitwa Karachuonyo, unaona, yani anti yake anaishi Karachuonyo na huko ndio mahali na ambapo amekuwa akilelea huyu Victor, unaona. Sasa huyu Victor baada ya kufikisha miaka ama baada ya kufika class 7, sister yake kumbuka alikuwa ameenda Mombasa kwenda kutafuta maisha na alipatanga kakazi kenye na ambako kana msustain. So akaamua kuchukua brother yake akamleta hadi Mombasa mahali ambapo alirepeat class 7 na akaenda pia class 8, unaona. Na inasemekana ya kwamba hiyo shule ilikuwa inaitwa Maweni Primary School. Baada ya kumaliza primary school huko Maweni, aliweza kumjoinisha secondary huko hivyo bado Mombasa yenye inajiita Imara Secondary School. So kwa watu wenye na ambao mko Mombasa, hizi picha mnazoziona hapa ni za mtu ambaye mnajua, na huyu kijana inasemekana amepotea. So hawajui kama ako Mombasa, hawajui ako wapi, lakini sister yake kulingana na vile ananielezea ni kwamba huyu ndugu yake alipofika form 4 alirukwa na kichwa, yani like kichwa yake ilikuwa na itilafu, unaona, akatupa memory, unaona. So ikabidi sasa hawezi kaa na yeye, akamrudishanga ushago huko Rachuonyo aendelee kukaa na anti yake. So amekuwa akikaa na anti yake, lakini sasa hata kama alirukwa na kichwa, huyu jamaa hajawahi mkosea mtu. Huyu jamaa si mtu wa vita, ni jamaa tu, yani memory tu ndio huwa, na ni mtu na ambaye hananga maneno mengi, unaona. Na kuna hao vijana wenye anafanyanga nao kazi ya kuvua mchanga ama kupack mchanga kwa lori, unaona. So hiyo siku inasemekana ya kwamba alikuwa na wenzake tu vizuri, wakafanya kazi na akaondoka tu vizuri kama vile tu mtu mwenye anaondoka akienda kwao, unaona. Na hiyo siku sasa ndio wajai muona, unaona. Sasa hapo ndio sasa video ilionekana kwa mtandao huko Kisii ikisemekana ya kwamba amepotea na ni kama hana kichwa mzuri, unaona. Sasa kutoka wakati huo wamekuwa wakijaribu kureach out huyo mwenye kupost, lakini huyo mwenye kupost ni kama simu zimekuwa nyingi sana, wamekuwa wakimuitisha information nyingi sana, unajua. Sasa unajua pia saa zingine huwezi jua kama huyu jamaa ni kuthreateniwa ama hujui, kwa sababu hiyo account inasemekana ni ya Sharon na mwenye aliongea ni mwanaume, unaona. Hii picha mnaona kwa screen ndio ya huyo mtu mwenye na ambaye alialika huyu jamaa ama mwenye alipatia huyu jamaa makao mahali pa kulala, unaona. So huyu jamaa baada ya kutafutwa sana na watu wanasema yeye halidhani huyu jamaa atatulia ili watu wake wamkujie, lakini sasa huyu jamaa naye makosa alifanya, aliamka tu asubuhi na akaanza mwendo, unaona, kwa sababu kichwa chake ilikuwa imeruka na hajui alienda wapi, unaona. Yeye ni mtu tu alikutana na yeye hamjui, unaona. Na huyo jamaa ni Mkisii na huyo jamaa inasemekana huyo jamaa ni Mjaluo, unaona. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wenye mko hapa, tafadhali, mahali popote mlioko, Kisii wapi, kila mahali, huyu jamaa tujui kama bado wako Kisii ama pia aliingia kwa gari tena akaenda sehemu ambayo haijulikani, hawajui kama huyu jamaa ako uhai. So tunaomba tafadhali, hiyo namba tumeweka hapo hivyo, tafadhali please muweze kureach out kama mtapata huyu jamaa. Huyo ni anti yake ndiye amekuwa akimlea, unaona. Sister yake amehangaika sana na huyu ndugu yake, amejaribu ku work so hard ili aweze kuona ndugu yake yani ako sawa, alafu bahati mbaya akakuja akarukwa na kichwa, unaona. So you can imagine what the sister is going through, unaona. Na si ati ni sister mwenye na alikuwa ameolewa ati ako na familia ati nini ama nini, hapana. Sasa ako na stress mingi sana. Yeye aliamua kwanza kushughulikia brother yake kwanza asome amalize, na unaona sasa naye shetani naye ni nani? Akamharibu akili. So tafadhali tunawaomba Wakenya pahali popote mlioko, huyu kijana anaitwa Victor Ochieng Alois, please tafadhali mkifanya hiyo na kuambia tafadhali mtakuwa mmesaidia, unaona. So mimi nataka niweke hiyo video kidogo.
Akiojiwa na huyo mwenye kumpata hiyo usiku, na alikuwa ameweka mpaka namba yake kwa screen, namba yenye saa hii hata ukipiga haiingiangi. Hiyo TikTok account pia hata ukiitafuta haipatikanangi. Sasa hata familia haijui kunaenda namna gani, unaona? Kwa hivyo tafadhali tunawaomba Wakenya, please muweze kusikiliza huu ujumbe na pia vile vile muweze kusikiza sauti ya huyo sister yake. Na najua mkifanya hivyo Mungu atapitia ndani mwenyu na tutaweza kumpata huyu jamaa kwa jina Victor. So thank you so much guys for listening to me. Please let's go guys, let's go, let's go.
From there nikawa namshughulikia, nimemshughulikia sana, lakini sikufaulu. Si apigi mtu, lakini yeye anakuanga tu na furaha, anapenda watu, ni vile tu amepoteza memory. Sasa mi nilipotoka Mombasa, kwa sababu niko katika hali ya kutafuta, nikamchukua nikampeleka kwa dada ya mamangu huko Karachuonyo, kwa dada ya mamangu akae huko juu huyo niliona dada yake mamangu anaweza kaa naye vizuri, juu sikuwa na mtu mwenye nilikuwa naweza mwachia na hiyo hali yake. Sasa mpaka juzi ndio alipopotea, hadi wa leo hatujampata. Mara ya mwisho mtu alimuona huko Nyamira, akamchukua hiyo video. Alivyomchukua hiyo video akaweka namba yake hapo. Sasa huyo mtu alipopigiwa simu, aya akasema alipatana naye kama ako stranded na ilikuwa ni usiku, akamchukua akamsaidia mahali pa kulala. Asubuhi huyo bradhangu alitoka, hadi wa leo hajawahi muona. So huyo mtu alisema yeye alimsaidia tu na mahali pa kulala siku moja, hakuwahi kumuona tena, alitoka asubuhi. Tumezunguka huko Nyamira, tukaenda mpaka police station. Police station wamesema hawajamuona, hawajaona mtu kama huyo. Sasa mi niko na huzuni sana, tuko na huzuni kwa sababu huko Kisii hakuna, hajawahi fika Kisii tangu azaliwe, na hata huko Kisii hakuna mwenye anajua. Sasa tuko na huzuni, hatujui ako upande gani kwa saa hii. Tangu hiyo muda wote hatujui mtu anaishi wapi, ana survive aje. Hiyo kitu hata sijawahi kulala, Jackson. Kama unaweza kunisaidia hii information ifikie watu. Kama kuna mtu anaweza kupatana na yeye apige tu report police station, ama kuna namba nitakupea. Kama mtu yoyote anaweza muona, anaweza kupiga hiyo namba, ama ampeleke tu police station yoyote yenye iko karibu na yeye, kwa sababu si rahisi tupate usingizi. Na mimi ndio kama nilikuwa kama mzazi wake. Hata kwa hiyo video unasikia akisema alikuwa anatafuta dadake. Dadake ni mimi, kwa sababu mimi ndio kama mzazi wake. Wazazi walikufa akamwacha akiwa na miaka 5. Sasa kuanzia hapo mimi ndio kama mzazi wake kila kitu. Na unajua sasa mimi nilikuwa mbali na yeye hiyo miaka yote. Nimekaa mbali na yeye, sijamuona zaidi ya miaka 3. Sasa unaona alikuwa amefikiria aenda nitafute juu ajui niko wapi. Mi niko mbali na yeye, sijamuona na hajaniona. Sasa akili yake tu ilimpea aenda nitafute. Ndio hapo nasikia akitaja dadake ni Jacinta Adhiambo. Nawaomba jamani, mnisaidie. Mtu yoyote mwenye anaweza kuwa amemuona mahali apige ripoti police station yoyote, ama kwa hiyo namba yenye nitapeana hapo. Asante, nitashukuru sana, nitashukuru. Mbarikiwe.
Naitwa Victor.
Nyumbani na ukose kujua nyumbani.
Ni vile tu nimepotea njia ya kuregea mahali ninapoishi.
Mahali napoishi, njia mahali napoishi ndo imenipotelea kiakili. Hakuna memory kama hiyo. Sasa ni shida kupata kuondoondoa kutafuta mahali nitakapokaa vizuri.
Na umeniambia kuhusu wazazi wako.
Wazazi wangu naye ni wawili. Mmoja mwenye naishi naye ni Salina Kelo.
Ongea na sauti. Anaitwa nani?
Salina Kelo.
Salina Kero. Na baba uko naye?
Baba niko naye mwenye alidedi. Joseph Ocholo Ochola.
Do.
Na mwenye yuko ni Alois Onyako. Ambaye sasa yeye yuko Mombasa na huyo sistangu Jacinta.
Stepfather sasa. Step. Sister yako anaitwaje?
Jacinta Dhiambo.
Jacinta Ntiambo. Na ulifanyaje ukatoka Kisumu mahali ulikuwa unasema kuhusu mambo ya sijui ulikuwa unapakia mchanga kwa gari ndivyo ukakuja Kisii mpaka umefika hapa Nakuru County?
Oh, Haikukuwa Kisumu, na hiyo ilikuwa Karachuonyo.
Aha.
Osodo. Upande wa Osodo ndo tulikuwa tukinini mchanga na lori. Tulivolipwa pesa, tukaambiwa kesho tutengeneze nyingine, atakuja atachukua. Ile sasa harakati ya kutengeneza tengeneza hivi. Harakati ya kutengeneza tengeneza nyingine. Si ndio harakati na kukakuja nyingine hapo na yenye imebeba wenzetu wengine tukapanda nao hapo mbele. Ndio na ile kuchelewa chelewa barabara na barabara ikazidi center ambayo nilikuwa nikijua ati nitashukia. Sikupajua tena. Na ni Sondu Miriu Nyakwere. Ndio ilikuwa faa nishuke. Asa ikanileta hadi Kisii. Sasa nikashtukizia niko Kisii.
Kisii wapi?
Kiroka.
Na mahali ulikuwa unasema ulikula chakula ni wapi? Na maziwa, ugali na maziwa.
Hapo ni upande wa Miruka. Kama sasa ninatoka kwa hiyo center ya nini na hiyo mita yao. Hapo kwa hiyo boma wakanipeleka stage Miruka.
Na uliniambia mchana, uliniambia kuhusu mambo ya chakula, ulikula chakula na then kutoka hapo memory ikapotea.
Kupumzika sasa kupumzika.
Uliniambia mahali ulikulaga chakula ugali na maziwa, kutoka hapo ukavuka barabara ukaanza kupotea.
Si hapo tulivyokula, Tukapumzika kidogo. Ile kulala kupumzika tu na ile kuenuka. Kaambiwa nishakuletea pikipiki iko karibu. Sasa ndo nikabebwa kwa pikipiki. Kutoka getini, anawajua yule mwenye alinipikia, Tukamwacha hapo ndani. Na sasa mwenye tulikuwa naye tukampata barabarani, ndo tulikuja naye mpaka kwa stage hapo Miruka. Ndo tukasindikizwa naye, tulimpata barabarani yeye akitembea. Na tulikuwa tumebebana watu wawili, driver na mimi.
Oh. Sasa tangu siku hiyo ndio ulitupa fahamu mpaka saa hii.
Sasa tangu siku hiyo sikujua kitu chochote. Sasa na nikakuwa tu nakutana na binadamu wa kutembea barabarani, magari, na pikipiki. Hizo ndo vitu nimeishi nikikutana nazo barabarani. Na binadamu wenye wanauza vyakula peke yake.
Na uliniambia kuhusu example, ukivuka barabara hii kama ulikuwa example hata kama ni hapa, ukivuka barabara nyingine unasahau.
Na hiyo nayo kutokana na memory. Unajua na kule na upande tulikuwa tunaishi ilikuwa ni island. Ilikuwa imezungukwa na bahari.
Oh.
Si mabarabara.
Sasa katika hapa hata Wakenya watakuona wote, ulikuwa unataka usaidizi aina gani, wakutafutie mamako, dada yako ama nani?
Mi usaidizi yenye ningetaka niishi vizuri.
Niishi vizuri hata kama watampata huyo dadangu mwenye namtafuta. Napanga nyumba yangu, naishi peke yangu na focus. Na vitu vyangu yenye nataka nifanye. Kwa sababu sahii na sioni yenye ukubwa itanisaidia. Manake sahii naelekea miaka 27 sahii. Ukubwa inaisha kwa mwili.
Na kama dadako in case atakuwa amekuona katika kupitia hii video, unataka akusaidie vipi, ama mama yako ama mtu mwenye ambaye anakujua asaidie vipi ndio uweze kurudi nyumbani?
Mi labda tu anisaidie kimawazo na mahali na zile vitu zenye niliona mara ya mwisho kutoka huko nyumbani.
Aha. Hiyo tu ndio unaweza taka usaidiwe.
Na usaidizi mahali nitaishi na kukula chakula.
Kurudi nyumbani.
Ujue binadamu nguvu ni kukula. Hata kama pesa nitakuwa nangoja ati nitumiwe ama mpaka mi nifanye kazi na niwe na mahali ninaweza kuseti vitu vyangu nazieka hapo. Hata kama ninahangaika huko mtaani na zile vitu vyangu najua nikiregea kunao chakula changu pale nitaenda nitatengeneza. Hata kama barabarani nimehangaika, nimechoka kufuatafuata kazi zao, najua vazi zangu ziko pale nitaenda nitaosha. Nitabadilisha na niregee mahali niko. Hiyo tu.
Watazamaji, kenye ningeweza kuwaambia, huyu ni ndugu mwenzetu na tuliweza kupatana naye siku ya leo tarehe 20 tarehe 5 mwezi wa ngapi? Tarehe 4 mwezi wa 4, na angehitaji usaidizi, na usaidizi yenye anahitaji ni kuhusu aweze kujua watu wao nyumbani alipotea. Ni yale tu aliweza tu kuchanganya tu kiakili na memori yake moja kuweza kupotea kuhusu asiweze kujua nyumbani kwao. Na yule ambaye mwenye anaweza kuwa anamjua anaweza akajaribu kusupport kujua vile atafanya nini, ataweza kujua manyumbani kwao. Hiyo ndio tu usaidizi tunaweza omba.
Hivyo tu.
Kwa majina mimi naitwa Alfred na ndawashukuru sana. Na huyo ambaye mwenye alikuwa anahitaji asaidiwe ni Victor nani?
Victor OCHIENG ALOIS.
Victor OCHIENG ALOIS. Watazamaji, naomba tu muweze kusaidia huyu ndugu mwenzetu juu kwa sababu unajua sisi ni wapungufu kwa kila kitu. Mungu ndiye anajua kila mmoja, yaani kila mtu kile ambayo anayofanikiwa kwa maisha yake.
Asanteni.
Waambie kama
Sasa sisi kama watazamaji ama wapotevu, tunawaregeshea asante bwana. Mkitusaidia tutashukuru sana zaidi na zaidi. Asanteni.
Thank you.